Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka siku ya leo na nashukuru Bwana kwa wokovu, kunilinda na kutupatia siku nyingine siku ya leo. Kwa majina yangu ni Apostle Jane Kamau from Nairobi, Kenya. Na kama tunavyojua ya kwamba Mungu amekuwa akituongelesha sababu anapenda taifa letu la Kenya. From last year Mungu amekuwa akiongea sana kuhusu maombi ya kusimama tuombee taifa, na nikawa na mwito nikiita watu, wachungaji, wamama, wazee, watu wote tuweze kushikana sababu ya taifa la Kenya na tusimame tushikane kimaombi. But katika majibu yale yanayopatikana unapata watu wanakaidi sheria ya Mungu. Hapo ndipo Mungu alikuwa ananikumbusha wakati wa Noa. Aliambia Noa ajenge safina na aambie watu kutakuwa na mafuriko na wakuje pamoja waweze kujenga safina. Na wakati ule maandiko inasema watu hawakusikia, maana waliona yale Noa alikuwa anaongea ni kama mambo haiwezi fanyika. Kitazama maandiko yasema ya kwamba Noa, Mungu alimwambia endelea na kufanya na kutimiza yale maagizo niliyekupatia. Noa alisimama na akajenga safina mwenyewe na ikatake 100 years. But jambo moja ni kwamba mvua yenye Mungu alikuwa amesema ataachilia ilifika siku kwa hakika na mvua ikanyesha. Lakini Mungu akaambia Noa na familia yake waingie. Na kwa hakika watu wote waliokuwa duniani wakati ule waliangamia sababu ya kutosikia, sababu ya kudharau ujumbe uliotoka kwa Mungu kupitia kwa Noa. Na hivyo ndivyo iko katika taifa letu la Kenya. Manabii wameongea kuhusu taifa, mimi nikatumwa nikakuja nikawaambia na nikawaelezea watu tutoke tuombe, sababu kilio kilichosikika Misri tusipoomba kitasikika katika nyumbani kwetu. Kitazama mahali tuko, kumekuwa na mambo mengi tatanishi, mauaji haieleweki, vifo kutoka maeneo yote, watoto wadogo tunaosomesha watoto tukigojea watapata ajira ndio wakue usaidizi wetu, unapata watoto wameaga. Na hiyo ilikuwa sauti ya Mungu wakati Mungu aliongea. Sasa nimerudi tena kuwakumbusha na kuambia ya kwamba mvua kwa hakika ilinyesha, na sasa tumefika siku za huruma na za kumon, kama vile maandiko yasema in Jeremiah chapter 9 17 to 22. Walisema wamama tutoke tuombe na tulilie Mungu sana, na watu wengi hawakusikia. Na kila maeneo nilipoenda, kuanzia Nakuru, Murang'a, Ruiru, Nyeri, kaenda Jakaranda, katika maeneo yale yote nilienda, nilikuwa ninaalika wachungaji na watu wote wakuje tushikane kimaombi. Nikiandika barua, nikitopeana katika makanisa mengi, ndio watu waweze kuja tuombe pamoja. Maana maombi haikuwa maombi ya mlengo wa kanisa lolote, ilikuwa maombi ya Wakristo wote, ya waumini wote, tuungane pamoja tuombe sababu ya taifa letu la Kenya. Na wakati ule nilipozunguka nikipeana barua, wachungaji wengi waliamuka na wakakosa kutangaza maombi yenye nilikuwa nikitangaza. Wengi wakakataza washirika wanaohudumu katika kanisa zile, wale wachungaji wanaohudumu, wakawaambia wasijaribu kuja katika maombi. Na haikuwa maombi yangu mimi kama mtume Apostle, kama mtume Jane, ilikuwa maombi na mwito wake Mwenyezi Mungu.
Serikali kakaidi, wakaona ni kama Mungu haongei. Wakaanza ni kuongea maneno makali ya kuchochea. Wakawa wakitoka ni kuchochea watoto, ni kuchochea polisi, ni kuchochea kila mmoja. Wakawa kazi yao ni kuchochea. Na nataka kuambia siku ya leo ya kwamba imefika siku sasa Mungu akawa sasa anataka kufanya yale alisema atakuja kufanya. Wapendwa, nasikia hofu sana wakati ninapoenda kutangaza yale Mungu amenena nami usiku wa kuamkia leo. Ni mambo ya hofu sana, na ni mambo inafika nikiwaambia amkeni muombe. Ni mambo ilifika nikitangaza, nikijaribu ninavyoweza, na wale wachache walisikia. Ni mambo inakuja kufika, maana kama siku hazijaenda sana, kuanzia siku zijazo, siku zinazokuja, kutakuwa na kilio kikubwa sana, kutakuwa na giza kubwa katika taifa la Kenya. Mahali tunapoingia wapendwa, ni mahali pa maombolezo, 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 maombolezo kila kona ya taifa. Na hii imefika nikiwaita wamama, hii imefika nikitangaza kwa serikali, hii imefika nikitangaza kwa wachungaji. Lakini wakati nilipotoka, watu walifikiria it was my project. I have nothing to do with the project. I serve the living God. I serve the living God. But some people, they thought it is a business as usual. Walifikiria ni jambo la watu kuongea, walizoea, mulizoea. Lakini nataka kuambia, then the hour has come. Wakati umefika wa Mungu atende yale alikuwa ametupatia nafasi, akawapatia nafasi. Wakati umefika sasa wake Mwenyezi Mungu akafanye, na watoto wetu wataumia. Maana kutoka siku tunazoenda, mauaji, vifo, maiti itatapakaa kila mahali. Watu watatolewa kwa manyumba wakiuliwa, mali ya watu itapotea. Tutakuwa kwa giza kubwa sana katika taifa la Kenya. Mahali tunaenda kuingia kwa giza totoro. Ndio Mungu akasema ya kwamba atalinda kwa wale waliotii na wakasikia sheria, lakini kwa wale hawakusikia kuna kilio. Na wakati watu wanapoumia, tunalia na tunasikia uchungu sisi wote. Wakati tunapoona watoto wakiangushwa, tunaumia sisi wote. Hamwezi niambia wamama, hamwezi niambia wachungaji, you are there, you are crying. Tumeandalia meza, tunaambia kujeni tulie, mlikaidi sheria ya Bwana. Asema hivi Jehova ya kwamba wakati sasa umefika wake wa kufanya yale aliyesema atayafanya, mkiona na macho. Watoto watapoteza maisha tukitazama na macho, wazazi watapoteza maisha tukiona na macho. Watu wa Mungu, Mungu akawahurumie sana. Na sasa nataka kusoma ujumbe niliyoweza kuandika usiku wa manane kuamkia leo kuhusu taifa la Kenya. Hayo ni yale nimesikia nikiwa hapa. Nayo naenda kuwasoma ni yale niliyasikia usiku na nikaambiwa niyakuja niyatangaze. Na kwa hakika ninajua it is so painful. It is so painful. Tulipewa nafasi, tulipewa wakati. Wachungaji mulipewa nafasi. Senior men and women of God, you are there. Tulizaa, tuko na watoto.
Mulikuwa na uwezo, najua mulisikia sauti nyingi. Nilihave mpaka kuandika email. Nikaandikia Dorcas kitambo wakati Mheshimiwa Gachagua alikuwa deputy, nikaandika ujumbe email kwake atoke wakuje tuombee taifa, na nikamwambia, maana alikuwa na usemi, because sikuwa na kitu. Mimi sikuwa na jambo lingine, nilikuwa nataka taifa lipone, na nikasema mimi sitaki nionekane, lakini nataka kuaddress mtoke muombe taifa. Na nikaandikia Rachel First Lady, nikamwandikia email, nikamwambia ni wakati wasimame, aita wamama, unganisha wamama ndio waweze kuomba sababu ya taifa. Ilikuwa last year, ilikuwa 2024 mwezi wa tatu, mwezi wa pili ndio niliandika hiyo email. Na wakati niliandika hiyo email nilipewa majibu na mtu alijiita Bishop Mwangi, akanijibu akaniambia nifanye maombi, hawana time na maombi. Na akaniambia yeye ni advisor wa Second Lady Dorcas. Wakati huo they were busy there preparing maombi ya yule alikuja, sijui alikuwa Benina ama alikuwa nani, lakini hawakusikia sauti ya Mungu. Na mimi nilikuwa ninawaambia, nikijua wakisikia wasimame, taifa litapona. Nikiwaelezea, nilikuwa nawaelezea, maana nilikuwa najua yale yote ya Mungu alikuwa amenifunulia usiku huo. Na sababu nikahisi mimi sitaki kuchukua, sitaki kusimama nizunguke na maana nilikuwa naona watu watakaidi nikiongea. Nikaenda through those two women wasimame sababu ya taifa, walikuwa na uwezo. Nikasimama nikatumana kwa senior men and women of God, nikawaambia taifa linaenda kuangamia. They did not hear me. Walikaidi sheria. Now where we are going, watoto wataangamia sana, watu watapoteza mali yao, na mali inapotea, watoto watakufa, familia zitaisha. Nikiwa nimetangaza, maana wakati niliona hakuna mtu anayesikia, mimi mwenyewe nilichukua jukumu, nikaanza kulilia watu wanisaidie nifanye mikutano ya maombi, na nikaanza kufanya mikutano from last year. Nikifanya mikutano nikaenda Nakuru, nikaenda Murang'a, na watu wengi walikuwa wanacheka wakiona nafanya mambo ya ujinga. Wengi walikuwa wananichekelea wakiona ni upumbavu. Hawakujua wanaona, hawakuona yale Mungu alikuwa anayaongea. Wengi wakafikiria ni jambo ninafanya la kujitafutia umaarufu. But I want to tell you, men and women of God, sikuwa na kitu chochote nilikuwa nataka. Nilizunguka nikitumia, nikaacha familia yangu, nikaanza nikuzunguka, nikachukua maloni niweze kufanya mikutano, maana naangalia hela hazijatosha. Nikijaribu kuita watu, nikizunguka maeneo maeneo, nikazunguka Murang'a yote nikiita wamama, ni wakati wa kuomba watoto wetu wasiangamie. Wakati hata maandamano ya Gen Z haikuwa imeanzia, haikuwa imeanzia, na mulikataa kusikia, mulikataa kusikia. Sasa nimekuja kuambia ya kwamba giza linaingia sasa, na mahali tumefika hakuna mtu ataweza zuia. Saa hizi hata mtoke, hakuna mtu atawasikia. Maana Mungu aliniambia nenda na ukawaambie, hata wafunge na wafanye nini, it is over. I'm going to do what I wanted to do. Nimewapatia nafasi, mwaka na nusu umeisha, nikingoja wasikie, lakini hawakusikia. Mungu asema sasa tunaingia the darkest hours of this nation. Tunaingia the darkest hour of this nation. From now kuendelea, Tunaingia the darkest of hours. Watu wengi watapoteza mali, watu wengi watafariki na hakutakuwa na uchaguzi, maana mipango inayopangwa ni ya kuleta state of emergency in this nation, ndio kusikuwe na utawala, kusikuwe na uchaguzi. Maisha, mutavaa uniform, mutakaa kama wafungwa in your own land because ya kukaidi. Makanisa, judiciary haitakuwa, kanisa zitakuwa kitu ovyo ovyo. Judiciary hakuna mtu atawasikia. Hata upeleke kesi yako kotini, hakuna mtu atakusikia. Hata uende wapi, hakuna mtu atakusikia. Maana sheria inayoachiliwa Kenya ni sheria ya kufinyilia wananchi, ni sheria ya kugandamiza wananchi. Hamutakuwa na matelevision, hamutakuwa na hizi simu, mutakuwa munatumia hizi simu wakati serikali imesema ni wakati wa kutumia. Hamutakuwa na freedom in your own country. And I was calling you from last year 2024 March to come out and pray. You did not hear. Now you are there waiting to see, waiting to mourn, waiting to cry. Because I want to tell you this, God, He is not going to hear. Amesema ya kwamba amewapatia nafasi. Tumeingia the darkest hour, na mtaona Kenya vile itakuwa, maana mulikaidi. Wengi badala mufikirie muondoe mipaka ya dini, you are there mkitayarisha vile kanisa itakaa. Sio wakati wa kanisa, ni wakati sasa tunaenda Yesu arudi. Ni wakati wa kulilia mioyo. Usiulize kama mtu anasoma kwako ama somi kwako. Wachungaji na waomba na nawaheshimu, ondoeni mipaka ya dini, muingie katika kanisa la Kristo, maana kanisa la Kristo ndio la mwisho, na hapo ndio tunaenda, hapo ndio tunaenda. Maana revival imefika katika taifa la Kenya. Kwa wale kuko na remnant, kuko na remnant. Kwa hivyo ni wakati kila mtu sasa ajihurumie mwenyewe, ujililie mwenyewe na familia yako, maana mahali tunaenda ni mahali pa huruma, ni mahali pa hofu, ni mahali pa giza totoro katika taifa. Na haya ndio yale nasoma, yale nimeambiwa na Mungu usiku niyasome na nikaweza kuyaandika na lugha ya Kiingereza. This is divine recall. This is a prophetic emergency. This is a warning from the throne of heaven. There is blood in the land. There is blood crying from the ground. The blood of the innocent, the blood of the youth, the blood of the Gen Z. The generation now cries day and night before my throne. Kilio kilicholiliwa na wamama na wanalika wa Gen Z, Mungu asema kimemfikia. Damu iliyomwagika ya watu wenye hawana hatia, Mungu asema ya kwamba imemfikia. Damu inayomwagika iliyomwagika katika nchi ya Kenya imefikia Mwenyezi Mungu na imelia so much ikisema ilipishiwe. Walioachwa wenzao wanalia na uchungu, na hicho kilio kimefikia Mwenyezi Mungu. I have watched you leaders, you ignored the cries of the people. I have seen blood spilled on your streets with no justice. I have seen the young perish in the hopelessness, addiction, violence, and suicide. I have seen your silence while corruption devours the future of our generations. This is the warning for government. If you do not repent, If you do not come back from injustice, if you do not protect the youth and the land, the Lord shall bring a shaking. I shall tear down what you have built without righteousness. I shall wait. Kwenu hakutapatikana amani viongozi. Kwenu kutakuwa na kilio viongozi. Kwenu kutakuwa na damu pia inamwagika viongozi. If you will not repent what you have done, injustice of young generations, blood of young generations is crying, and God says, you government, if you will not repent, the cry will come to your house. God he is going to withhold the peace from your gates. And remember, your generation will suffer from days to days till you repent. Now, the watchman, where are these who once wept for Kenya? These are pastors, clergy teams, intercessors. Where are these? Where are those who once wept for Kenya? Where are the women of prayer? Where are the men of the altar? Where are the youth who will say, here I am the Lord. Here I am, send me the Lord. Where are these people? Walienda wapi? Roho Mungu alikuwa ananiuliza usiku, wauliza wako wapi? Walienda wapi? Maana hawakusikia sauti, hawakusikia ya kwamba Mungu anataka waajibike, wamlilie na atawajibu. Asante sana. Wacha tuombe. Yesu Kristo mwana wa Mungu, nakushukuru na ninakupa sifa. Kwa hakika wewe ni mwingi wa rehema Bwana. Mimi nilisimama kama vile ulivyoniambia nisimame. Mwaka na nusu umeisha. Baba, ninakuomba, uchungu mwingi uko kwa moyo, sababu watu hawakusikia. Ninajua ya kwamba waliishi wakikaidi kuanzia zamani, na kuomba Mungu, wewe uliyekumbuka Noa na familia, kwa wale wote walisimama kwa mwanya, kwa wale wote walisikia na wakati, ninaomba ukatuhurumie Bwana, tuhurumie Mungu, tuhurumie Jehova, ukiwa umekalia kiti chako cha enzi. Hurumia wanalika, they are innocent. Gen Z, they are innocent. God, remember mercy God. Kumbuka wanalika Mungu wako na uchungu. The spirit upon them God. Ninasimama Bwana, ukaachilia amani kwa watoto. Tazama Bwana, wengi wanaenda kupoteza maisha sababu yako, sababu yangu nilitii. Ninasimama sababu ya this young generation wakumbuke. Baba, ninakumbuka uliniambia hata wakulilia sasa umefika mwisho. Naomba ukanihurumie. Sikia tu machozi yangu Bwana. Usikubali watoto wapoteze maisha. It is so painful for the innocent blood. Hawa watoto Mungu hawajui, wanaenda kututetea, wanasema waenda kututetea kwa barabara. Jehova, ninaomba ukahurumia watoto hawa. Tazama wengi shetani amepanga kuangamiza from next week. Mungu, ninakuomba, nakusihi Baba, nakusihi Jehova, nakusihi, sio mapenzi yangu na sio raha yangu nione watoto wakiteseka. Nimeinua sadaka nyingi sana mbele yako sababu ya taifa hii. Nilitoa sauti popote ningeweza, Mungu, na kuomba ukatuhurumie. Hurumia watoto wetu, hurumia jinsi, hurumia wamama. Wamebaki kama watu hawakuzaa.
Jehova, tazama taifa likiangamia, usikubali Mungu. Tutaenda wapi? Watoto wetu wataenda wapi? Tutaishi aje Bwana? Tuhurumie, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Jehova, tuhurumie, tuhurumie Jehova. Ewe Mungu uliyekalia kiti chako cha enzi, na kuomba utuhurumie, tuhurumie Mungu, tuhurumie, tuhurumie tu Jehova, tuhurumie Mungu, tuhurumie, tuhurumie Jehova, tuhurumie Mungu, tuhurumie Jehova, naomba ukatuhurumie. Have mercy, have mercy for our children God. Hatuna chochote ila hawa watoto. Hawa ndio utajiri wetu Mungu, hawa ndio kesho yetu Jehova, hawa ndio matumaini yetu. Naomba Bwana ukasimame, ukadili nao wote wanaosimama wakipanga kuangamiza watoto, ukasimamane na wao ukawanyamazishe. Tunawateka nyara katika jina lako Yesu Kristo. Ninatangaza watawaona katika jina lako Yesu. Wanaopanga kuleta vuguvugu katika taifa, ndio kusikuwa na amani kutoka siku zinazokuja. Nataka kutangaza Bwana uliyekalia kiti chako cha enzi, hakuna aliye juu ya sheria, hakuna aliye juu yako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ndiye ulikuwa na Nebukadneza, wewe ulikuwa na wafalme waliokaidi sheria zako, ulikuwa na viongozi waliokaidi sheria zako. Simama katika taifa la Kenya ukatetee watu wako, katutetee Bwana. Umekuwa ukiniongelesha na ukaniambia tutakaa kama wafungwa katika taifa yetu, hatutaishi vile tunavyotaka. Ukaniambia ya kwamba kodi zitakuwa juu, na ni kweli tukaona. Ukaniambia utawala utakuja, utafuruga watu na utakuwa utawala wa kusikiza. Hivyo ndivyo kuko Bwana. Hatuna pahali pa kuenda ila kwako, hatuna koti za kuenda ila kwako. Nami ninakuja kwako kama nabii uliyetuma Mungu, na nikasikia sauti, nikazunguka nikitangaza kama Elia, nikatangaza kama Isaia, nikatangaza kama Yeremia, na kuomba Bwana na ushuke ukatuhurumie Mungu, katika jina lako Yesu. Tazama kanisa lilipoteza mwelekeo, maana walikula meza ya mfalme wakasahau na watu wako. Mimi nasimama kwa moyo Bwana nikiomba utusamehe Bwana, maana walishindwa na kusimama, maana walikula katika meza ya mfalme. Hawawazi mukanya, hawawazi muwana, because they ate on his table. My Father, my God, ninakuomba ukatuhurumie. Mimi ninasimama Bwana nikiomba. Tazama wamama walijitoa wakatoa hela zao, wazee wengine wakasimama Bwana wakatoa hela ndio tufanye mikutano ya kuombea taifa. Mungu wangu, ninakuomba ukatuhurumie sababu ya sadaka tulizoinua, ukatuhurumie Bwana katika jina lako Yesu. Kwa hakika ulisema na ukaniambia hata nisimame hautawasikia. Basi hurumia watoto, hurumia watoto, hawajui na hawakujua. Watoto hawajui Mungu, hawajienzi, hawakujua, hawakujua na hawajui. Mungu wangu wahurumie. Spare our children, God. Spare our children, Father. Spare our Gen Z, my God. Oi Ngai wakwa, iguĩra ciana citũ tha Mwathani. Uliniambia kwamba in Jeremiah 9 verse 22 ukasema unakuja kufulfill that scripture, God. Don't fulfill it with our children, God. With our children. Sisi ndio tunaumia. Watoto hawa matajiri hawaumii, hata hawako Kenya Mungu, hawako huku. Watoto wetu ndio wanatokea. Wale watoto hawashibi, wale watoto walisoma tukasomesha na shida, tukakopa tukakosa kujenga, tukakopa tukakosa kuishi vizuri.
Hawa watoto ndio wanatoka. Spare our children. Heri waishi hivi maskini na tukuwe tukiwaona Bwana. Oi Mungu wangu, usikubali tuzike watoto wetu. Usikubali Baba, tuhurumie. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Jehova. Asante Mungu. Asante Bwana. Thank you Jesus.